Taarifa kamili za leo mashinani. Bikizee mmoja wa miaka 68 anauguza majeraha katika hospitali ya Moi mjini Voi baada ya kuvamiwa na nyati mita chache kutoka kwa nyumba yake kijijini Mnengwa. Sera Mwaoka anasema wakati wa tukio hilo alikuwa akielekea kwa nyumba ya bintiye kabla ya ndovu huyo kumshambulia na kumkanyaga mara kadhaa. Mama huyo akiwa hospitalini amesema maafisa wa idara ya wanyamapori KWS walimtembelea na kumwambia kwamba wanalipa tu waliofariki wala sio pesa za matibabu kwa waathiriwa.
Fika kwa barabara nikakutana na nyati. Nilipoiona nyati nikalala chini. Nyati sasa ikaanza kuvuruta hapo, kaanza kuvuruta. Sasa kuna mtu mwingine ametokea na pikipiki, maana ni barabarani. Niliposikia barabara tukaniwachilia ikakimbia. Ndio ule mtu akaja akaniokoa akanitoa hapo kwa barabara. Nilinigonga hapa mguu, nikanyaga pale, nikapasuka pale mguu hapa ambapo niliumia umia na hapo. Wanyama wanakuwaga pale, ndovu zinakujaga wakati wa chakula, chakula kisha ndovu huwa zinaenda, ndio tunazionaga, lakini nyati hatujawahi kuona. Hii ni safari ya kwanza.
Na mtazamaji, tukielekea